Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, kwenye kipindi chetu Ufahamu, na leo tutazungumzia akili. Akili ni chombo ambacho Allah Azza wa Jalla ametujalia sisi wanadamu kuwa nacho. Akili ndiyo inayotutofautisha sisi na viumbe vingine kama wanyama na vingineo. Akili ndilo au ndiko kitu ambacho kimetufanya sisi tukalifishwe na sheria, kwa sababu mtu asiye na akili hawezi kukalifishwa. Hivi mwendawazimu hakalifishwi na sheria. Akili kazi yake, ndugu zangu, ni kufikiria na kuzingatia. Ndicho chombo cha kuweza sisi kufahamu na kupambanua baina ya sawa na isiyokuwa sawa, baina ya haki na batili. Akili ndio inayojalia mwanadamu awe na uamuzi mzuri katika maisha yake. Mwenye kufuata matamanio na hawa huwa ni mwenye kupotea, lakini mwenye kufuata akili basi mara nyingi inamuongoza katika sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi akili tuweze kuzingatia. Ikiwa mwongozo wetu, ikiwa mafundisho mema yapo kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, tunatakiwa sisi akili zetu vile vile tuzitumie kwenye kuzingatia yale yaliyo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ili tupate mwongozo. Ndugu zangu Waislamu, Allah Azza wa Jalla ameteremsha Qur'ani kwa lengo hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, kitabun anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayatihi, ni kitabu ambacho tumekuteremshia Muhammad kenye baraka ili mupate kuzingatia. Kuzingatia ni kazi ya akili. Tuweze kuangalia ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ataka nini, twafunzwa nini, tufanye nini, tuache lipi. Hata Qur'ani yenyewe ukiisoma vizuri utaona kuna ishara ya maneno mengi yanayoashiria kwamba sisi twatakiwa tuwe ni wenye kuzingatia. Kumekariri aya kadhaa na vilima vinavyofuata, liqaumin yaqilun, liqaumin yafqahun, liqaumin yuqinun, liqaumin yatafakkarun, liqaumin yadhakkarun. Hivi vilimo ukienda kutafsiri maana yake vyote vinakuja kwenye maana moja ya kuzingatia na kufikiria na kutia mambo akilini, na vile vile imekuja vile vile liulil albab, kwamba hii Qur'ani imeletwa kwa watu wenye akili, ndio watakaozingatia, ndio watakaoifahamu, ndio watakaoielewa. Kwa hivyo ndugu zangu, tatizo moja tutaka kulirekebisha hapa ni msemo usipowekwa sawa tutakuwa twenda makosa. Msemo unaosema dini haiendi na akili. Naam, dini ya Mwenyezi Mungu haiendi na akili yako inayokwenda tofauti na anayoyataka Mungu. Lakini kuchukulia umuman kwamba dini haiendi na akili, kwa upande huo itakuwa sisi twakosea, kwa sababu lau si akili hatungeletewa hiyo dini, wala ambaye hana akili dini haimuhusu. Kwa hivyo tusitumie lugha hiyo bila ya kufafanua. Kwa nini wanazuoni wamesema dini haiendi na akili? Ni pale ambapo kuna mafundisho ya Mungu ukataka kuitumia akili yako tofauti na mafundisho, hapo tutakwambia dini haiendi na akili. Lakini hatuwezi kuifahamu dini bila ya kutumia akili, na tulipokosa kutumia akili zetu kwenye kuifahamu Qur'ani, ndipo tulipoichukua Qur'ani ikabaki ni mapambo kwenye maisha yetu, wala haina athari katika nyoyo zetu wala maisha yetu. Ndugu zangu, akili na mafundisho ya dini yanakwenda sambamba. Akili, Mwenyezi Mungu hakuleta Qur'ani kuja kuifanyia ilgha akili kwamba haina tena kazi hii, la, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha dini yake Qur'ani na Sunna, akampa na mwanadamu akili ya kuweza kufikiria na kuzingatia, kufahamu.
Makusudio na anayoyataka Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani na anayoyataka Mtume kwenye mafundisho yake. Asiyekuwa na akili hawezi kufahamu hata kile alichonacho mikononi mwake. Mimi nina imani kuna watu wameisoma Qur'ani na wakaielewa na wakafaidika nayo, na sisi tulioteremshiwa bado kuna mambo hatujaweza kuyafahamu, na ndio maana ikawa sisi twarudi nyuma. Tusisingizie kurudi kwetu nyuma ni kitabu cha Mungu, ni uelewa wetu na ufahamu wetu. Ikiwa moja wapo tumeshindwa kuelewa kwamba akili yafaa kutumika itakiwavyo, ndio tuweze kuelewa Mungu anataka nini. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.